Naitwa Vivianatz. Karibu ujifunze nami urembo kwenye darasa la vitendo. Utajifunza kusuka mitindo mbalimbali, kushonea maweaving ya aina mbalimbali, kutengeneza mawigi, utajifunza kupaka makeup za aina mbalimbali, ufungaji wa vilemba na kubana mitindo mbalimbali ya nywele. Na mwisho wa darasa hili my darling, utakuwa na uwezo wa kujipendezesha mwenyewe au kujitengenezea ajira.
Hi my darlings, karibuni tena kwenye channel yetu ya urembo, na leo naenda kuonyesha namna ambavyo unaweza kuepukana na hii kitu ambayo unaiona hapa. Unaweza kaona kucha zangu ziko zinatia aibu kiukweli, so na unataka kutoka au unataka tu kuonekana vizuri, so naenda kuonyesha namna ambavyo una uwezo wa kutengeneza kucha zako na kuzipa muonekano ambao uko mzuri, ambao hata mwenyewe unakuwa uko comfortable na unakuwa unajisikia vizuri kabisa. So unafanya hivi vyote nyumbani kwako bila gharama yoyote, bila kwenda saluni, bila kufanya kitu chochote. So unachotakiwa kufanya, kitu cha kwanza kabisa na hatua ya kwanza kabisa, unatakiwa kusafisha kucha zako wapenzi. Mimi kama mimi waga natumia maji ya uvuguvugu na sabuni shower gel yoyote ambayo unaweza ukaipata. So naloweka mikono yangu kwenye bakuli ambayo ina maji ya uvuguvugu, naloweka kwa muda. Baada ya hapo natumia yale maji kusafisha mikono yangu, kwa sababu most of the time unaweza kukuta, umeweza kuona mikono yangu inaonekana mikavu. Of course ni mimi vidole vyangu ndo vilivyo guys, kwanza muvisamee vipo kama bamia, but ndio vidole vyangu vilivyo. But nikitaka kidogo viwe soft na loweka kama hivyo ambavyo unaona, naloweka kwenye maji ambayo ya uvuguvugu na yenye sabuni kama hivyo. Sabuni isiwe ya kipande wapenzi, iwe sabuni ya maji. Inasaidia sana kulainisha ngozi na kufanya kusafisha vizuri mpaka kabisa kwenye vitundu vya ngozi. So baada ya kuloweka kwa muda, unaweza kama unayo scrub ya aina yoyote, unaweza ukatumia scrub ukascrub mikono yako. Inasaidia kutoa uchafu na seli ambazo zimekufa kwenye ngozi yako, au la pia inasaidia kulainisha mikono yako na kutoa weusi ambao uko kwenye mikono yako. Kama hauna scrub, tumia hichi ki sponge guys, au hichi ki glove kinauzwa kwenye maduka tu ya kawaida kwa 1000 tu. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba unaweza kukosa hicho. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nakuonyesha ambavyo viko vina wewe una uwezo wa kuvipata. So nasugua mikono yangu kutoa uchafu. Of course tunaosha mikono kila siku, lakini hatusafishi kwa kina. So nasafisha mpaka nasafisha sehemu za kucha, kwenye vidole humo, kwenye pingili za vidole vyangu. Sometimes nakuwa usafishi huo, wengine mnalalamikaga unaweza kuona vidole kidogo vina weusi. Ndio kuna weusi ule asilia, lakini pia kuna weusi ambao kunakuwa kuna uchafu kwenye vidole. Then nachukua huo msasa. Huo msasa wangu unasema kabisa umeonyeshwa kwamba kuna smooth, kuna shape. Kwa hiyo unaweza ukatafuta msasa ambao uko mgumu mgumu na ambao kidogo mlaini. Then kuna hicho kijiti kinapatikana kwenye, ukienda kununua vifaa vya kucha ambavyo hata sidhani kama hata vinazidi 2500 kwenye kipakti chake. Unaona kwa kijiti kama kapo kama toothpick, unatumia kutoa uchafu humu pembeni ya kucha zako. Then natumia huo msasa ambao ni mgumu mgumu sasa na file kucha zangu ili ziweze kuwa na level moja na pia kuzisawazisha kutoa ncha kali. Na pia nitasugua au nitasugua hapo juu ya kucha kwa sababu naenda kuweka kucha za bandia. Kwa nasugua hapo juu ya kucha yangu ili kutengeneza surface ambayo iko rough. Ukitengeneza hivi hata unapokuja kuweka gundi ili uweze kubandika kucha yako inakuwa inashika vizuri. Kwa hiyo unaona hapo nakuonyesha naisugua na huo msasa, lakini usisugue sana. Ukisugua sana utatoa yani kiwango kikubwa cha kucha yako. Kwa hiyo sugua tu kwa kiasi ili tu hiyo pasiwe soft sana. Then kucha zako zionekane kama hivi ambavyo unaona. Kisha tutatumia hizi kucha za bandia. Hii brand ambayo mimi natumia inaitwa Kiss, lakini pia unaweza ukazipata hizi kucha. Nimeona nitawekea nini link ya au page ya huyo mtu ambaye anauza hizi kucha kwenye description box. Utazipata hizi kucha ambazo ziko design nyingi nyingi, zina maua nyingine, zingine zina rangi tu moja kwa moja. So yeah, kwenye description box nitaweka. Then nachokifanya napima, nachukua kucha moja moja napima kulingana na ukubwa wa vidole vyangu. Kuna nyingine utaona zimezidi ukubwa wa vidole vyako, kuna nyingine ambazo zitaendana na vidole vyako. Kwa hiyo unapima kabla ya kuanza zoezi zima. Ukishapima umepata kucha ya kila kidole, unaanza sasa kupaka gundi kwenye kucha kama hivyo. Kisha unaweka hiyo kucha yako kwenye kidole, lakini unaisukumizia huku chini kama ambavyo unaona. Baada ya hapo unakandamiza Sehemu unakandamiza huku unaiacha kwa muda, huku umekandamiza, unaendelea unakandamiza, unazunguka hicho kidole vizuri sana ili iweze kushika vizuri. Umo pembeni unaweza kukuta kuna vigundi ambavyo vinachungulia chungulia, unatumia hicho kijiti kako hako unatoa huko pembeni zile gundi ambazo zimesalia, lakini hakikisha gundi hauifikishi juu ya kucha sehemu ya juu, kwa sababu itaweka alama na pia itatoa ule mng'ao wa kucha asilia. So naendelea namna hiyo, naweka gundi, na gundi unapoweka kwenye kucha unaweka ule upande wa ndani na usiweke gundi nyingi, isipande mpaka juu kabisa kwenye kucha. Ni sehemu tu ya chini ndio unaweka, unapaka gundi, kisha unachukua kucha yako unaikandamizia kwenye kidole chako, lakini unaishusha kwa chini, unahakikisha imeshuka kwa chini, imeingia kwenye huu mviringo wa huku chini, kisha unaendelea kushikilia ili iweze kushika vizuri. Unazunguka hivyo, unakandamiza huku unashikilia ili kucha yako iweze kushika vizuri na gundi iweze kushikamana vizuri. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho unatakiwa kufanya. Kwa hiyo imagine hii zoezi unaifanya ukiwa nyumbani kwako, tena haitumii hata nusu saa. Nusu saa ni nyingi sana mpaka wewe kumaliza hii. Maybe dakika 10 unakuwa ushamaliza na unatoka vizuri. Na hizi kucha unaweza ukazitumia baadaye, unaweza ukazitoa ukazitumia tena, kwa sababu gundi yake sio ile ya kushika sana. Kwa hiyo ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya, na unaweza ukaona ninaendelea kubandika. Kwa hiyo nitabandika mpaka nimalize kwa kutumia hatua zile zile. Then unaweza ukaona sasa nimemaliza na kucha zangu zipo tu vizuri kabisa kama ambavyo unaona. Kwa hiyo baada ya hapo sasa hutoacha kucha zako kama hivyo zilivyo. Vidole of course ukishaosha mikono yako vidole vinakuwa vimekauka. Kwa hiyo kabla ya kufanya hiyo process nyingine, nachukua huo msasa mlaini, nimesugua mule pembeni ya kucha kwa sababu kutoa zile ncha kali. And then baada ya hapo natumia mafuta hayo ni bio oil, au unaweza kutumia mafuta yote, lakini haya ni malaini zaidi kwa sababu ya nazi unaweza ukapaka afu kuna muda unakuta yamekauka. Kwa hiyo natumia bio oil ya kawaida. Ukienda kwenye mafamasi makubwa yanauzwa kama 25,000 hivi, haizidi 30. Ni mazuri sana sana kwa ngozi. Unaweza kuona vidole vyangu japo vilikuwa vikavu vimelainika, na unaona kucha zangu sasa ziko vizuri. Asante kwa kuangalia hii. I hope umejifunza kitu. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Pia ofisi yangu itakuwa iko wazi, so karibuni sana and bye.